Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. Yeah, it's Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, nawashukuru guys for the support you're giving me. Mmekuwa mkinisupport sana hadi kwa in my content creation journey. Yeah. Nimekuwa nikiona full support from you guys. Aki mko na roho nzuri sana. On Instagram, on TikTok, on YouTube, kote nimeona tu mmekuwa a big support to me. Yeah. Nimependa sana hiyo support yenu and may God bless you all. May God bless you all in Jesus name. Yeah. So guys, sahi TikTok tuko 113K subscriber, followers. 113K followers. Instagram tuko 4K, 4.1, I guess 4.1K followers. Wengine ni wapi? YouTube tuko 9.6, 9.6K. Imagine 9.6K subscribers YouTube. That's not easy, my friend. Yeah. So guys, thank you. Nawapenda sana. Keep supporting. Sasa niko kazi, nimeletwa site ingine tena, Crest Security Service huku Diani bana. Huwezi fanya kazi mahali pamoja, unapigwa mashift shift kiasi ya. So sasa nimeshiftiwa tena, niko upande mwingine, mahali pengine panaitwa Cocos huko Diani Beach. Yeah. I'm here leo, niko nashikilia doria huku, kuna mtu ako off ya. Guys, I will keep on insisting that kama kuna kitu inaweza kupatia pesa ifanye before thinking about your certificate, before thinking about your qualification, before thinking how beautiful you are. Yeah, as far as it's not gayism and prostitution, just do it. Yeah, and drug dealing. Yeah, at least kama unafanya drug dealing, my friend, serikali iko na mkono mfupi mrefu, I mean. Yeah, itakushika tu. So guys, kama kuna kitu inaweza kupatia pesa na ni legal thing, the legal things then zenye zinakupatia pesa, my friend, do them. Yeah, usi underestimate kazi, bora tu pesa inaingia. Yeah, that's why I'm doing Crest with Crest Security Services, but deep down niko na bachelor in accounting and finance. Yeah, and I got all social media handles zenye ziko na followers. I just believe in God's time. Yeah, so nangojea God's time, probably ikijipa, I just stop being a guard. But for now siwezi keti chini ati niseme na create content na sina kitu ya kukula. Yeah, hata ku create content inataka ukuwa umeshiba bana. Na kama hujashiba, how will you record a video? Kama venye na record video moja hivi, how could I record kama sina kitu ya kukula? Yeah, so sometimes it needs a lot of sacrifice. So mi nikaamua kujisacrifice, at least let me do this Crest Security Services. Nikingoja YouTube channel probably jipe ama probably nipate brand through TikTok. Huwezi jua. Yeah. So guys, napenda sana. Keep supporting me, keep subscribing to my YouTube channel, and inshallah we shall hit that place yenye tuna aim. Yeah. Otherwise guys, I just want to talk about shows za Diamond zenye zilishawahi kujaa sana. Show za Diamond zenye zishawahi kujaa sana. So tukianza na show ya kwanza, show yenye alivunja record sana ni show ya America yenye alipiga juzi akiwa America, sijui ilikuwa kunaitwa aje huko. Sijui Rangers, Glasgow Rangers, no. Wapi? UK. Yeah, I think it's UK. Huko Diamond Platnumz huko alichafua bana, alipiga show moja hivi hadi Baba Levo akakuwa anatupostia daily. Kuna ingine alipiga Nairobi Kenya, at least alijaza hapo, alipata watu 1 billion, 1 billion people and each person was paying 15K per ticket, so alitoka na madoo. Na nikiwaambia Diamond ni msanii ako na pesa, muamini. Imagine nyinyi mna host event, kazi yake tu ni kulipwa kuja perform 15 minutes, 30 minutes. Ingine ni ile siku ya Raila alikuja hapa siku ya campaign akaimba akafanya nini, whatever he did, yeah, for 5 minutes akalipwa 10 million. So hiyo pia alijaza sana hiyo, at least hiyo nayo alijaza, hatuwezi sema hakujaza, hiyo alijaza. Yeah, hata kama wewe ni hater. Another thing, another show yenye alijaza sana ni ile ya Zimbabwe, ile aliimba oh, babuni.
Mani mani watora mari oh, mani oh. Haya, Watora Mari, hiyo nyimbo yenye aliimba wakati alikuwa anapiga show Zimbabwe. Yeah, hiyo show iliweza sana. Another one ile alipiga show, hizi show zake za Tanzania za Wasafi Festivals, hizo zote tuseme huwa anajaza. Watanzania wote wanaenda. Yaani everyone loves Diamond hapo na Tanzania, hadi nashangaa huyo jamaa amewashikia miti ama ni kwamba muziki wake ni mtamu. But personally I can't resist kwenda show ya Diamond kama mwanzo iwekwe bure, siwezi kosa kwenda. Yeah, so I also love him as a brother. Yeah. Ako na show kali, hata wewe mwenyewe ukiangalia tu show zake zinakuanga zimeenda shule, plus the vibe, plus the dancing. Anajua ni dancer mkali sana. And beside all, Diamond anakuanga motivational speaker wangu, like he's my role model. Yeah. When I just see how he struggled with life and where he is now, I just feel motivated. I just feel like I can be a better person in life. Yeah. Show zingine ni yenye alipiga Uganda, akakuja akapiga ingine Sudan. Hizo nazo pia aliweza. Na Diamond sidhani kama amepiga show Somalia. He should organize one in Somalia, yeah. Ingine ni ile alipiga akiwa Inter Miami, ingine akapiga akiwa Celtic. Is it Celtic? I don't know. Yeah, whatever. Yeah, so Diamond amepiga show nyingi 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 na kila show amekuwa akihit bana. Na ndio zimemuongezea subscribers mpaka sasa yako 10 million subscribers. So guys, if you don't know Diamond Platnumz, so Diamond Platnumz is an East African artist. Ni East African artist mwenye ako ana base in Tanzania. Yeah, anaishi Dar es Salaam, Tanzania. Ako ndo manager wa Wasafi, Wasafi TV, Wasafi manager wa kila kitu yenye kiko under Wasafi. Zoom Extra ni yake, Wasafi Bet ni yake. Pia ni brand ambassador wa Serengeti, Serengeti Beers I think. Yeah. And brand ambassador wa Airtel Tanzania. Yeah. Pia ni husband to Zuchu. Kama unajua Zuchu ni husband wake. And guys, please subscribe to my YouTube channel. The next video will be show za Zuchu zilizo trend sasa hivi, zilizoweza sana ama alizojaza sana. Yeah. Show za Zuchu alizojaza sana watu, yani show zenye zilijaa ziliweza, yani show zake moto moto, yeah. So is a dad to Latifa and Nilan. Pia kuna kale katoto kake Nasib Junior. Is a husband of six, yeah, husband of six. Akona mabibi, akona Zuchu, akona Hamisa Mobetto, akona Zari the Boss Lady, akona Tanasha Donna, akona Aunty Ezekiel, akona Kajala Masanja. Yani Diamond ndo msanii ametafuna kila mstaa mwenye unamwona saa hii huko, isipokuwa Paula Kajala kalikuwa kanamtaka akajui kama Kajala Masanja mama yake alitafuna. So unaona. Tukisonga songa about Diamond anaona TikTok account yenye iko na almost 10K followers, ako na almost 11K subscribers. Not K, million I mean, yeah. K ni zetu sisi wenye tuna struggle struggle sahi. Yeah. Diamond Platnumz, most followers wanatoka Kenya, wengine wanatoka Tanzania. Yeah, from there then there are others, but Kenyans are the one who have followed Diamond Platnumz kwa sana. Also Kenyans who are in Gulf, yeah, hao ndio wamemfollow sana Diamond Platnumz. Others guys, keep subscribing to my YouTube channel. Tukutane kwa next video yenye tutakuwa tunaongelea nyimbo za show za Diamond za Zuchu zenye zitakuwa zimetrend, zenye zilikuwa zimetrend sana, na everything that you want to know about Zuchu utapata hapo, yeah. Otherwise, my WhatsApp number is 0111535444 in case you want us to communicate, in case you want us to, kama unataka tupige content, yeah. In case kama unataka kunitafuta, my WhatsApp number ni hiyo 0111535444, na hiyo hiyo ndio iko M-Pesa in case you want to gift me, yeah, just find me through those contacts, yeah. Kama unataka tuongee, kama unataka call 0111535444. Follow me, other links ziko hapo kwa bio ya, not bio, description ya YouTube channel, yeah.
Ukienda kuangalia total views zangu utaona links za kila social media handle. Find me there, let's talk, let's know each other, let's socialize, yeah. And I am single. Kama unajisikia unaweza date mtu kama mimi, just DM uniambie, "BOSSMTOTO, by the way, I feel like we can be great people, me and you, yeah, great couple, yeah." Tukiguzanisha kasusu tunaweza kuwa watu wakubwa, watu wakali wakali, yeah. Otherwise guys, I'm about to start content creation, real content creation. I just want to be, I think sijui tukue watu wa musician, not, we don't want to be musician. Musician maisha. Nataka tukue watu wa actors, yeah. I'll choose my actors, at least we'll be staging something and then, yeah, but once my YouTube channel is monetized and it is past 10K subscribers, yeah. Otherwise guys, keep subscribing, nitapata kazi, yeah. Keep angalieni post zangu za YouTube, mtakuwa mnaona kama nime market, kama kuna chances za kuact at least, yeah. Otherwise guys, goodbye, thank you, and let's meet in the next video. Next video nimewambia ni video za Zuchu zenye zilitrend zaidi, yeah. Leo niko hapa, nimewekwa hapa, yeah. I'm very angry but I have to record this video. Sasa ni saa 7 mchana, yeah. Thank you guys, goodbye. Let's meet in the next video. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO, BOSSMTOTO from Ukunda Diani. Thank you guys for being part of my journey, at least support hadi penye nimefikia, yeah. Thank you guys, I really appreciate so much, yeah. Siwezi sema ni mimi ni mkali, I don't know, or I'm good in sweet talking, I'm good in content creation, no. Just by God's grace plus your support guys. Thank you so much. God's favor is upon me and I thank God for all that, yeah. TikTok tunaelekea 114K followers, yeah. I know the future is bright, yeah. Ipo siku tu tuta make it. Ipo siku, yeah. Thank you guys, keep subscribing to YouTube channel, keep watching my last videos, yeah. Ukiona video nikaa iko ilienda kinyume na matarajio yako, I'm really sorry, really really sorry, yeah. So guys, as I promised you, kuna hiyo video ya kwanza yenye nilitoa ya nyimbo za Diamond zenye zilitrend sana na pia show zake zenye zilijaa sana, yeah. So tukifanya recap ya last video, the last video we said that nyimbo zenye zilifanya vizuri sana za Diamond ni wa ile alifanya na Koffi Olomide, kuna Achi, kuna ile yenye alifanya pia na Fally Ipupa, na kuna ile nyingine alifanya na ile Mkongo mwingine, yeah. But nyimbo zake zenye zimeenda sana mostly ni yenye alifanya na watu wa Kongo, yeah. So that's what we said. Tukasema show zenye zilijaa sana, kuna ile yenye alifanya akiwa Amerika, kuna zenye amefanya Kenya, zingine akafanya Uganda, Ethiopia. So Somalia tulisema we are not sure if ashaifanya collab, not collab, ashaipiga show huko, yeah, we are not sure. Sudan we are sure everything, yeah. Thank you guys. So today I just want to talk about Zuchu. Tunataka tuongelee Zuchu. Kuna ile ngoma ya Naringa inasema my name is Zuhura Othman, I don't know, my music career started when I was very very little, yeah. So kumaanisha Zuchu alipenda muziki kutoka kitambo, yeah. If ukichunguza ngoma yake venye aliongea, yeye mwenyewe ali-explain akasema her music career started when she was very little, when she was very very small, yeah. Na kusema kweli Zuchu amefanikiwa. Kwa ngoma yake ya kwanza sijui ilikuwa inaitwa Raha ama ni Sukari, whatever. Yeah, and now akona ngoma ina hit 100K, 100 million views. 100 million views, those are not few views, yeah. Hata mimi nikiweza pata 100 million views, that's a lot for me, yeah. Sukari, yeah. So hiyo video bado ina trend YouTube, it's ina gain followers day by day, day by day, day by day. Na hiyo ni solo, yani unapiga peke yako na una hit 100 million views. That's wow, that's romantic, that's sweet.
Yeah. So Zuchu kwa sote wenye tunamjua tunajua Zuchu ni mkali. So ako na mamake Zuchu anaitwa so this is Zuchu. Tuongelee Zuchu in a brief. So Zuchu is a wife to Diamond Platnumz. Yeah, is also a musician in Wasafi record label. Yeah. Yeye pia ni msanii wa kike. Yeye ndo msanii wa kike tu peke yake hapa. Yeah, pia ametoa ngoma nyingi na Mbosso na Rayvanny, akatoa ngoma na hajatoa na Harmonize. I will wish to see a combination of Zuchu and Harmonize or a combination of Zuchu and Nandy, kitu kaa hiyo, unaona? Zuchu feat Billnass, ushaona? I will like ama Zuchu feat Alikiba. So bado hajatoa ngoma na wao. Zuchu also mother-in-law wake anaitwa Mama Dangote kwa sababu ameloko. Mandugu wa Diamond wenye wanamuita Zuchu shemeji, kuna Esma Platnumz na wengine. So Zuchu can also be termed as the mother to Latifa because yes, ndio mama, ndio ako na babake hao watoto. So that's all you can say about Zuchu personal life, yeah. Sina namba yake tunawatumia muone. I don't have. So guys, I just had to talk about this Zuchu. Ngoma zake zenye ametoa ni nyingi, but personally naweza sema ngoma ilisumbua sana ni Sukari, Sukari by Zuchu. Kuna ile I Miss You ya Zuchu na Rayvanny na kuna Number One ya Zuchu na Rayvanny. So ngoma ingine ilisumbua sana ni Hani, nitampata wapi Hani? Kuna Amanda hiyo ametoa juzi inasumbua sana huko mtandaoni. Kuna hii ingine ya sisi ndo wale wale ndio tukata kasema tufiki mbali, sina lama. Yeah, so kuna hizo. Those are, I think, the songs that I know zilisumbua sana. Kuna ile yake na Jux pia. Kuna ile yenye kuna Show Me Quarantine, those are collaborations, yeah. So Zuchu in short, Zuchu ni mkali, yeah, tuseme hivyo tu, Zuchu ni mkali. Aha, tukienda kwa show zenye alijaza sana, kuna show nyingi sana zenye Zuchu amepiga. Kuna zenye amepiga Kenya, kuna zenye amepiga Uganda, kuna zenye amepiga Comoros, kuna zenye amepiga hajapiga America. America I don't think hajaenda America Zuchu bado. Yaani Zuchu amepiga kolabo nyingi tu, hata nyinyi wenyewe mnajua hata huyu Zuchu is here. So Zuchu ni mkali, ametoa, but katika zile zimeweza ni mostly zile za Kenya na Tanzania. Hizo show amekuwa akiua, anaua huyo mzee. Achana na huyo mwanamke bana. Kama kuna ile ngoma alisema mnataka kumroga, uende mkakusanyike, shindo lake, shindo langu mimi mjikusanye wote. Shaona. Ayasema shikamoo dada, shikamoo. Alafu usisahau Zuchu mama yake ni nani? Anasema kwanza niulizeni mtoto wa nani? Shaona. So Zuchu is a masterpiece. And Zuchu is a very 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 dangerous. Ikifika ni mziki. Anaweza kuosha kama ile Kundo. Zuchu chu. Haya, kuna ile lollipop huyo lollipop. Haya, kuna mwambieni mwambieni. Haya, kuna yala. Kuna kwikwi. Kuna litawachoma. Kuna mtasubiri. So there are many songs zenye Zuchu amepiga na zinaua, na pia collab amepiga collab nyingi, not collab, hizo show nyingi akiwa na Diamond kwa stage. Na tumekuwa tukiona wana hizo Zuchu na Diamond wakifanya kitu yote tu lazima itatrend. Unaona? So guys, that's all I know about Zuchu. Unless kama kuna any other opinion, you can just comment your view hapo chini. Thank you for watching the last video. Sasa tuta upload hii pia tuone kama mko na any comments. In case you want to reach me out, all my links are there kwa channel. Ukienda tu kwa YouTube channel yangu hapo Utaona links zote ziko hapo. Communicate me anywhere you want. Ukitaka YouTube, ukitaka TikTok, ukitaka Instagram, ukitaka wapi, links ziko hapo, yeah. You can just DM and I talk. Ukitaka collaboration ya TikTok, just tell me. But YouTube, I don't do collaborations. YouTube, I'll just record long videos I post. Tutafika tu watch hours one day, yeah. So because YouTube sasa inatafuta 10K subscribers kwenda mbele, yeah. Otherwise guys, thank you for supporting me na for real, for real, for real, I do love you so much. Napenda sana na I don't know how should I thank you guys for being part of my journey. Wallahi si rahisi. Najua subscriber wenye niko nao 9.67, 9.68K, 9.68K. That's not easy, my friend. That's not easy, and that's not for granted. You can't take that for granted. Eti, ah, mazee mimi ni beast. No, because of people supporting you. Watu wangu wa Kenya, mafans wangu wa Kenya, Uganda, Tanzania, America, whatever, Nigeria, wote nawapenda sana na nawarank sana. I do rank you so much, you guys, yeah. And keep supporting me, keep following me, yeah. Nitawaletea vitu nzuri. Ni kamera bado sijapata, so I'm just recording using a phone and niko kazi kama mnavyoona, kuna kubomoa kunaendelea huko, yeah. Wanabomoa hii building and me as the guard, unaona venye nakwanga mweusi, ndio ambia natafuta mama, natafuta basi dem. Haya, sahii sasa sitafuti mama, natafuta basi dem yoyote mwenye ameiva, amebeba, yeah. Just reach out to me. WhatsApp number 01115354444, 01115354444. In case you want to support me with a camera, you want to support me with anything financially, you want to give me advice, 0111535. That is my WhatsApp number, my M-Pesa number, my everything, my call number. Hiyo ukipiga iko on 24/7, ukifanya nini, yeah. So guys, thank you for supporting and let's meet in the next video, yeah. Next video sasa tutaongelea kuhusu Mbosso na Rayvanny combination, yeah. Otherwise, napenda sana and let's keep on hustling, yeah. Niko Diani Ukunda sahii, kama unajua Diani huku Coast, yeah, niko huko. Mimi ni mzaliwa wa Mbegani. Mbegani nimesomea Mbegani Primary School, nikasomea Kwale High School, nikasomea Zetech University. Ni kazi tu ndo sijatafuta cause nimetafuta kazi na nimetafuta, siwezi sema sijatafuta. Nilitafuta but sikupata, but certificate yangu bado sijachukua, iko Zetech. I'm still lacking some school fees, but I hope nitazipata niende ni clear huko, yeah. Otherwise guys, thank you and let's keep enjoying my videos, yeah. YouTube is ours and you are my people. You are my family, BOSSMTOTO family, yeah. My real name ni Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo or Samson, yeah. Goodbye. Napenda sana. Goodbye guys. Siku moja moja ukipata nafasi tukumbukane, nitalipa boda boda chana na mwendo kasi, usijibane bane. Ewe binti Maringo, sijui unanisikia, penzi lako nicheze bingo, niwe nikajivunia. Ah, mwenzako bado nko singo, penzi limenichachia. Ah, uwe pingo niwe singo, na wewe abiria, nafsi unainyong'onyeza, na hisi la moyo chanio, nifanye chipsi chombeza, japo nionje onje mwenzio, penzi linanilegeza. Ah, ah. Kubwa Basenge. Hello, good morning. Good morning guys. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. Yeah. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. For real, you have been big part of me. Yani mmekuwa mkinisupport sana sana sana. And I don't have anything to say except thank you. Yeah. Asanteni sana guys. It's not by my ujanja eti mimi ni mkali sana, eti sijui na record kitu chenye ni interesting sana. No, it's just because of God's grace plus your support guys. Nawapenda sana. Keep subscribing to my YouTube channel, keep sharing my videos, keep doing everything.
That you can tufike 10K subscribers. Yeah, now we are at 9.77K subscribers. Ai, oh my God, hata sijui niwaambie aje. Je, hiyo story acheni niwaambie nyimbo ya Mbosso inaimbwa. Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zinazopata finya filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, nwe mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi cha kukuibia dia, pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Tululu. Nilifeli sekondari kwenda gachuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, oh, nikukande kama tari mwilini uwe nguo, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia, pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Ah, walai Mbosso, Mbosso. Ah, Mbosso is a king, yeah. Alafu kuna hii ngoma to kwanza tuko kilomita 6, funga mkanda bado hatujafika, huku njiani kuna vita, subira itahitajika, shida mitihani, binadamu tumeumbiwa, na mapenzi ni burudani, toka enzi tuliambiwa, meleta furaha kipindi cha mashaka, moyo ulipa kuamka, umeutakasa, sababu sina sababu, nikiulizwa nimependa nini, sina jawabu. Niwe wako boda boda, boda boda boda, popote tutatembea, boda boda, utolipia fea, boda boda boda, foleni hutongojea, boda boda boda. Ase takukamatia chini kwa kamatia juu, achana na huko kwa Billnass. So Mbosso bana, eh? Alafu kuna hii mapenzi yakianzia tena, kazi kubwa ni commented, shakutana na dem Magome, kaja kumwaga na mikocheni, ikanipita gini na gini na gini na gini, kuna nilicho gain zaidi ya pain. Ah, nimeiweka rehani roho yangu mimi, penzi ni mitihani kila siku mimi, they told me love is work of magic. Like this. Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wa sikio akikung'ata usikii la yoyote. Oh, kio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wa sikio akikung'ata usikii la yoyote. So guys, thank you. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Leo nimesikia kuimbia cause the rate at which my YouTube channel is growing is very alarming. Yeah. Like very pleasing. Yeah. Yeah. Unacheza na kuongeza almost 100 subscribers per day. That's great. That's magic. In fact, that's impressing. That's very impressing. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Leo nataka tuongelee kuhusu Mbosso. Mbosso nyimbo zake zenye zimevunja rekodi. Nyimbo za Mbosso zenye zimevunja rekodi na show zake zenye zilijaa sana kabisa in his history. Yeah.
So kama huja subscribe, my name is BOSSMTOTO, my real name is Samson or Eric Musyoka Kitongo. My WhatsApp number in case you want to communicate with me is 0111535444, 0111535444. If you have not watched the last two videos zenye nimekuwa nikishoot, kuna ile ya Diamond na nyimbo zake kali, Zuchu na nyimbo zake kali. In recap tulisema Zuchu amevunja rekodi na nyimbo ya Sukari, Kwikwi, Fire, na nyingi sana, Hujanizidi, Honey, yeah. Diamond amevunja rekodi na nyimbo nyingi sana, Sikomi, The One, Katam, yeah, Fit BN, yeah. So leo tunataka tuongelee Mbosso. So Mbosso hatutaongea sana kuhusu yeye, but nyimbo zake zinaongea tayari. Kuna collaborations zenye zimeenda sana, kuna hiyo Looking for Love, kuna hiyo Boda yake na Billnass, kuna ile ingine ile ya siku moja moja kipata Sonona yake na huyo kijana wa Mombasa, sijui anajitaje huyo. Kuna Power Power, alafu kuna Viola, eh? Jamani ya Viola. Alafu kuna adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka alfajiri. Sasa kuna hiyo pia, kuna nyimbo ni nyingi ushakuta. Asumani, Asumani mwanangu sana. Sasa ushakuta. So hizo ndo nyimbo za Mbosso zenye zimetrend sana. Kuna ile kako fine, kila nikikata kwenye line, tilalila, shwine, kakini meniwe. Haya, kuna hiyo, kuna so tuachane na hizo ngoma. Kuna show pia zenye zimejaa sana. So show zenye zimejaa sana, kuna show yenye ilivunja rekodi ya Mbosso ni ile alipiga show Mombasa. It was it na Mombasa or Kilifi last year December. Hiyo show ilijaa mpaka ikabidi amepanda kwa stage through a boat. Amepitia kwa boat hivi akaenda akapanda kwa stage. Juu kumejaa. Ah, those people do love Mbosso. Watu wa Mombasa, shout out to you. Mbosso, Mbosso, Mbosso tafadhali. Mbosso nimekuita mara ngapi? Ah, mazewe ni kibabe, ni kiboko. Kwa sababu hiyo show ulijaza. Ah, hii video hata imfikie Mbosso. Mbosso ni kiboko bana. Wow. Kiboko yao. Yeah, so kuna hiyo, kuna show zake za Tanzania zenye zinajaa kibeba bonge la dada. Dada. Dada, dada. Bonge la dada. Dada. Dada, dada. Yeah. So Mbosso ni hizo ngoma zake ni nyingi zenye zimetrend. Go look at his YouTube channel and just scrutinize and access. Yeah, uniambie, unicommentie hapo chini according to you ni ngoma gani ya Mbosso yenye unadhani ilitrend sana, ama ni ngoma gani za Mbosso zenye unadhani zilisumbua sana na bado zitasumbua kwa industry ya muziki akiwa Wasafi na before atoke Wasafi. Yeah. Natoka kwangu kwetu Kibiti, naisaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki, niwafunze baba na mama, zikiunga na haba na haba, ndo kilo inatosha, chunga miguu kuvaa raba mwana, zisizo kutosha, anayesema riziki mafungu saba anakupotosha, riziki mafungu mawili, kupata au kukosa, alosema baba, heshima ya mama heshima ya baba futirisha. Dunia ni taa mbovu mwana, usijeifatisha, vingine vinakaba, lazima unywe maji kupitisha, umia upate kovu mwana, maumivu yatakwisha. Hata mate kinywani ya uchungu, na yameza kwa tabu jamaa. Maisha yangu mazinga umbwe, ya maajabu sana. Oh mama, shida, oh shida, shida zitaisha lini, eh? So Mbosso is a true testimony, yeah. And when I see this artist, okay, personally, I got this kind of trend. Like I do look at the history of an artist, you know, no? Yeah, I just look at an artist, his background and how he started his music career, how he started his YouTube channel, how everything is doing, yeah. And I feel motivated and I feel myself one day will be great, yeah. Nikijiangalia tu naona how different am I from those? How can't What makes me not to achieve what they have achieved? And I find myself with no reason as to why I can't achieve. That's why unaona nang'ang'ana. I'm trying my all best. I'm trying to balance my sleep, my work hour, my working hours to record a video. At least I hit the watch hours. Hivyo pole pole tu. Recording, posting, recording, posting. Unajua shida ni kupost. Shida kubwa tu ni kupost. We just post. Huwezi jua ni ipi itaenda viral. Yeah. So guys, nashukuru sana for subscribing to my YouTube channel. If you want to communicate to me, pia links za my social media, my other social media ziko hapo kwa description. Nashukuru kwa kuangalia video zangu. Chini pia hii share, subscribe and let's meet in the next video. Itakuwa ni kuhusu Rayvanny. Yeah. Goodbye guys. Yeah. Nawapenda sana and inshallah let's meet in the next video. May God fulfill whatever you want in your life and may He give you a cool and blessed week. Kwaherini guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO, yeah. So welcome guys to my YouTube channel. I'm very happy guys. I'm very very happy, very very proud of you guys. Yeah, you have been a great support to me. Mmekuwa mkinipiga jeki from here, from since day one up to now. Yeah. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Yeah, bado niko kazi, as you can see, bado niko na uniform. Yeah. Thank you for 10K subscribers. Ooh. Guys, 10K subscribers. Tumefika 10K subscribers. Thank you guys. Nawapenda sana. Aki, I don't know what to pay you. Sijui niwalipe nini. Yani guys, you have been so so loving. I don't know. To whoever is sharing my videos, to whoever is watching my videos, to whoever is subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana and be blessed. Yeah. 10K subscribers is not easy. Yani watu 10K wote wamekufollow YouTube. That's not easy. Yeah, nawapenda sana. So before we continue to the next video that I was to record, nataka leo tu, first of all I tell you who I am. Yeah. Niwaambie a short story because mmenifurahisha mkanifikisha 10K subscribers. So today I just want to tell you who I am, my name, my real names, and what are my plans, and yeah, anything that may happen or might happen. So my name is Eric Musyoka Kitongu. My nickname is BOSSMTOTO. My social media handles, I always use at BadBoyChalwakwale, at BadBoyChalwakwale, because I just want the name Chalwakwale to be mine official. Yeah. So if you hear about Chalwakwale, it's me. Yeah. My TikTok account iko na 113K plus followers. My YouTube channel iko na 10K plus subscribers. I need to be verified now, yeah, because I'm unique. Personally, I can say that I'm unique, yeah. What I can tell you guys is I was born in a humble family. Yeah, my mom, nimekuwa like nimelelewa na my mom only. That's why you see myself nang'ang'ana sana. I'm using a lot of strength to trend, to like natumia nguvu nyingi sana kufanya video zangu ziende. Then sometimes I don't sleep, just wanting to succeed in life. I promised myself good life before 27 years. Before nifikishe 27 years old, I promised myself that I should be somewhere I can help my mom. Because for real, I need to help my mom. My mom is struggling. I'm jobless. Okay, I'm not jobless, but the job I'm getting, the money I'm getting from my job, I need to pay rent, I need to go to do my own things. Sometimes I have to sacrifice my own part to make my mom happy, yeah, to go and visit her. So I see the reason as to why I should work hard in life, yeah. I got some siblings who also depend on me. So in whatever way, I should first of all work hard.
Then the other follows. Yeah, sometimes I just assume that luxuries are some earthly things, so nazi assume tu, yani like kama ziko ziko, siku tukipata pesa we'll enjoy until infinity. Yeah, I assume girls are there, but I just want to focus first of all and create the base, yani kuwe penye nataka. That's why nime struggle mpaka nimefika 10K subscribers. Nimesomea Mbegani Primary School, hapo ndo nimemalizia class 8, but hata shule zenye nimesomea ni Mwananyamala Primary School, iko huko Kikoneni, huko Mwananyamala huko. Pia nimesomea Likoni Primary School, iko hapo Mombasa, but penye nimemalizia class 8 ni Likoni ni Mbegani Primary School, iko huko Kwale County, huko mbele ya Tiribi. Yeah. I got 389 marks in KCPE. I got 389 marks in KCPE. I also got, I went to Kwale High School. Nilienda Kwale High School. Huko ndo niliitwa. Na hapo pia I tried my best, although pia pressure ilinisumbua kidogo, but I got a B minus and finally qualified to do Bachelor in Accounting and Finance in Zetech University. Nilisomea Zetech University personally, Thika Road campus. Yeah. Huko nilipata second class honor lower. Yeah. But hiyo si shida. As far as umefika university, all is well. Yeah. Bado sijachukua certificate yangu because bado nadaiwa school fees huko, kuna school fees kiasi inafaa kulipwa, but I know I'll manage to pay by myself. Yeah. That's why kutoka hapo nilikaa miaka 4 Ruiru, then nika resume back to Coast huko kwenye nimelelewa. Yeah. I came nikapata my aunt huko Diani Ukunda, and then I can connect na kazi ya security. At least I get some things, some my own money I save and do my own things. Yeah, I thank her so much. Yeah, she's big part of my life. Yeah, amenisaidia sana. At least siku hizi naweza jifanyia, naweza jilipia rent, mama akapumzika pumzika kidogo. Yeah, I hope all will be well. Yeah. Thank you for those who have been contacting me, for those who have been helping me to contribute. Wamekonicontributia ninunue kamera, bado haijatosha. Naona watu wakituma pesa. I told you my number, my WhatsApp number, my M-Pesa number, my SMS number, my call number ni moja tu. 01115354444, 01115354444. That's my M-Pesa number, my everything number. Yeah. You want to communicate with me, you want to share content with me, you want to anything, do anything with me, you want to advise me, number ni hiyo. Otherwise the links to my other social media accounts ziko hapo. So leo nataka tuongelee kuhusu Harmonize. That is a short history of me. It will help you in case you want to be motivated, you want to just tia bidii, one day you'll succeed. Yeah. So I want to talk about leo nataka tuongelee wasanii kadhaa. I want the video to be longer and we end this topic. I want to introduce another content yenye itakuja, itakuwa ni elimu ya nyota. Yeah, elimu ya nyota. Nataka watu waelewe nyota zao, their letters, kwa nyota and whatever. Grace ya jinsi ya kusafisha nyota, vitu kama hivyo. Yeah. So for now nataka tumalizie, tutaongelea Harmonize, tuongelee Nandy na Billnass, tuongelee Marioo, tuongelee Jay Melody, tuongelee Baraka the Prince, tuongelee all of them. So tukienda na haraka haraka, tukianza na Nandy na Billnass walianza kudate kitambo. Hata kuna wakati Billnass aliexpose nudes za Nandy, wakakosana. Yeah, ndoa imekuwa na misukosuko, and every serious relationship lazima ikuwe na misukosuko, watu waachane, watu warudiane, yeah, kitu kama hiyo. So Nandy ako give up na Billnass hadi wakaoana, sasa wako na mtoto mmoja and they are both rich. Yeah, they are managing their lifestyle. Yeah, najua lifestyle yenye unaishi inategemea na mfuko wako. Yeah, personal ukiniona nimeparara, it's not because I don't have that money to flex. Yeah, I think I can say like that. So being BOSSMTOTO, I want us to talk about Nandy, nyimbo zake zenye zilitrend tunajua ni kuna hii Oh Sugar, kuna Totorimi, kuna ile ingine aliimba na Alikiba. Mwanzo Nandy akiimba na Alikiba ama Aslay, nyimbo inaenda viral. Yeah.
So tukitoka kwa Nandy tunaenda kwa show zenye zimejaa ni ile show yake ya Kenya, show zake zingine nyingi nyingi. Tukitoka kwa Nandy tunaenda kwa Harmonize. Harmonize pia amekuwa akifanya vizuri kwa industry yake na nyimbo nyingi zake zimeenda viral, kwa Ngwaru nini, nyimbo nyingi tu zimeenda viral, yeah. Amekuwa akipiga show nyingi sana. Yes guys, so as I was telling you guys, vile nilikuwa nawaambia kwamba Harmonize amekuwa ametoa ngoma nyingi kalikali and tunazijua zote, Kwangwaru, Shomin, Kainama yake na Diamond na Burna Boy. Ametoa ngoma nyingi sana Harmonize. Ametoa ngoma na Bobby Shmurda, akatoa ngoma na Bien, akatoa ngoma na hajatoa na Jay Melody, akatoa ngoma na Nandy, akatoa ngoma na yaani ametoa ngoma nyingi. So Harmonize is a beast in this industry. Then tukitoka kwa Harmonize tunaenda kwa Marioo. Show zake zenye zimejaa ni kuna ya Kenya, Tanzania, Uganda, America. Yeah, amepiga show nyingi Ottawa, whatever. Tukitoka kwa Harmonize tunaenda kwa Jay Melody na Marioo, wote wamepiga ngoma nyingi nyingi. Marioo ametoa episode mbili na EP mbili, na huyu mwingine akatoa EP mbili pia, akatoa EP tatu huyu Jay Melody. Yeah. Tukitoka kwa show zenye anapiga show nyingi Tanzania, hizo anapiga mwingi. Baraka the Prince amepiga ngoma kali kali. Eh? If you have not listened to Baraka the Prince, just go search Baraka the Prince on your YouTube. Go listen to his songs. Once hizi songs zake za kitambo kitambo, zilikuwa zina touch mbaya sana. Kulalama kufuru, lakini naona ndo naupoza moyo. Upendo wako sawa na ng'enda kihubiri, nilipokuthamini nikakupa moyo, hata kupenda sikufikiri, kinywa kikubwa kwa babake. Yeah. So iko hivyo. Baraka the Prince pia is a beast in this industry. We always appreciate him. Na mimi mwenyewe napenda ngoma zake sana. Mwingine ni nani? Kontawa, moja ya kitu nikipendacho jamani nicho. Haya, Kontawa, kutoka kwa Kontawa tunaenda kwa Ndaro na Steve Mweusi, hao pia ni wasanii wakali tu. I think now watu wameisha. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. I don't know who else should I talk to about. Otherwise, nawapenda sana. Keep subscribing, keep watching my videos. Road to 11K subscribers. Yeah. Kwaherini sana, nawapenda sana. Bado mnaona nimeparara, nitaona ipo siku Mungu atafungua njia, tutaendesha hadi gari. Yeah. So guys, I will not forget your support. Nawapenda sana. Goodbye. Thank you for kuvumilia uchukue time yako unisikize. Yeah, that's not an easy thing to attract someone attention. Goodbye. Hello guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. BOSSMTOTO from Ukunda Diani, Crest Security Service Guard at Willow hapa Diani Beach, Beach Road ya mahali panaitwa Willow. Kuna nyumba, kuna mahali kuna jengo linajengwa hapa, naliona hilo ya, tunabomoa hiyo tuweke tena, tujenge tena kitu kingine ya. So I'm a guard hapo, nimeshikilia under Crest Security Services Company yeah. My social media handles zote ziko hapo, link ziko hapo kwa group not group, YouTube description. Yeah, you can just click on them if you want to communicate me through YouTube, through WhatsApp, through Instagram, through TikTok, through Twitter. Yeah, you just click one of it and tutaongea. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel, Road to 10K subscribers. Tuko karibu kufika 10K subscribers. Imagine tuko na less than 170K. Yeah? Not less than one, less than 180K.
Wamebakia 180, not 180K, less than 180 subscribers remaining, less than. Imagine, we are heading there na imani tutafika, yeah. So guys, thank you also for watching my videos. Thank you for participating and whatever. Thank you for contributing in whatever way, yeah. Kama umewatch, kama umeshare, kama umesubscribe, kama umelike, thank you so much. Thank you so much. May God bless you, yeah. So guys, today I want to talk about Rayvanny. Niliwaambia in the next video will be about Rayvanny na nyimbo zake zenye zilisumbua sana na show zake zenye zilijaa sana zikasumbua mtaa wote huo. So for those who don't know Rayvanny, Rayvanny is an artist from Tanzania. He was once registered under WCB, that is Wasafi Classic Baby label, yeah. Rayvanny is a father of one, yeah, na is a husband of many. Ameoa wasichana wengi kama Paula, kama kina Gucci from Nigeria. Ametembea na wasichana wengi, but now is a husband of Faima, yeah. Husband to Faima, yeah. Rayvanny also is a celebrity, well known Africa, East Africa, America, wanamjua Rayvanny, yeah. So Rayvanny is a well funded being ambaye amejijengea jina yake vizuri, and all that is because of holding strong social media accounts. Kuna social media accounts zingine deadly deadly ziko na subscribers wa kutosha, yeah, na followers wa kutosha. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. I just want us to talk about him. And the last videos we talked about Diamond Platnumz, Zuchu, then we talked about Mbosso. Kama hujawatch unaweza enda ukawatch hizo videos. That they are just interesting, yeah. Kuna video zingine, ni video zingine tu interesting ambazo zinaongelea Zuchu, Diamond, Mbosso. Ukienda tu utaona. I think I've arranged them, nimezi group zote kwa column moja, playlist moja yenye inaitwa BOSSMTOTO Talks About Musicians. So ukienda ukiangalia hiyo playlist kwa YouTube channel yangu utaona tu BOSSMTOTO Talks About Musician. Yeah. So thank you guys. Keep watching, keep subscribing. Enda uangalie, tulisema Zuchu nyimbo yake ilisumbua sana ni Kwikwi, Sukari, na show zake zilisumbua sana ni za Kenya, Tanzania. Diamond tukasema nyimbo zake zenye zilisumbua ni The One, Jeje, Naanzaje, Unisumbui, unaona? Yeah. So na show zake zilijaa ni ile America, ile sijui Washington DC ama ni wapi. Yeah. So about Mbosso tulisema alisumbua sana Mombasa, sijui ni Mombasa ama Kilifi, ile show yenye alijaza mpaka akabidi ametumia boat robots to reach the stage, yeah. Na nyimbo zake zenye zilisumbua ya kwanza ni Power. Power, Power, naishiwa Power. Yeah, Power ilisumbua sana. Pia amesumbua na Kako Fine, kila nikikaka kwenye line tilalila, unaona. So I don't want to talk about more about the past musicians wenye tumeongelea. So today is all about Rayvanny. So I want to sing for you a small part of Rayvanny songs, then tuendelee na yeye, yeah. So there's this song yenye inasema Mola amenipa sauti niimbe na kuimbia wewe, my woman of my life, baby mama, nakupa mabawa fly, nani atata pinde uzuri wako wewe, my material wife, hauna drama, niende kwa mwingine why, yo mapenzi na kipime, uone dhahiri upendo wangu, sije kunitupa wewe, ah, wewe sina mwingine na sitobadili chaguo langu, moyo wangu nakupa wewe, ah, we chocolate color, nywele laini, lips mafuta na zina shine, jua za kung'ara, you designing, thanks to the God now you are fine, you are mine, tusema pwani ya mabara kote fine, Ukitoka out tukanywe waini, figure 8 kinara sio 9, unapenda Wasafi tukakusaini, wendo mama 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 la mama ndo mama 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 la mama. Alafu na ile ingine, nimeanza safari ya penzi na wewe usinikatishe, Mungu mwema Baba, mbali atufikishe, mimi binadamu nakosea, kiteleza usihuzunike, milele mwanadada, nikifa unizike, kutoka uvungu wa moyo wangu, tamka ni wewe, taswira pekee ndani ya ndoto zangu mama, mfariji pekee nikiwa na chozi langu mama, ni wewe, imenishinda siri kifuani mwangu mama, nikupeleke nyumbani kwetu mama, ukaone na ndugu zangu baba, nikupeleke nyumbani. Aya, achana na hiyo. Kuna hii usidate na njonjo za mapenzi, micheko bandia unasetenji. Shaona unaibiwa eh? Alafu kuna pochi nene, pochi nene, wakizingua si tunakata mapene, pochi nene, pochi nene. Alafu sasa kuna hii ya kama umemchoka tuachie sisi, nasemaje? Tumle mpaka mifupa, sisi ndo mafisi. Najua na madeni na matatizo ya kodi, ila pesa ya chuma na fisi sikosi. Najua na vipene babake. Alafu kuna ainesa nesa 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 ainesa nesa. Alafu kuna pararara pererere pararara. Alafu kuna nao wai naoa naoa naoa. So Rayvanny amepiga ngoma nyingi and Rayvanny is the beast for real. Rayvanny ameshikilia mziki wa Tanzania sana kwa sababu kuna nyimbo zake za kitambo ukizipiga saa hii, ukichezesha tu hiyo playlist, it's just some sweet music, yeah. Thank God Rayvanny is a beast, yeah, hatuwezi pinga. So thank you guys for subscribing. Nyimbo zake zenye zilisumbua sana ni hiyo kama utani, ameimba kama hiyo Naoa, kuna ile collab yake na Mbosso Mia Mon Amour, kuna ile Hanaga CV ya kuwachika, aliwaacha wote alokuwa nao before, mikono yake sea ya kupika ya kunishika shika na kunihesabia do, kuchelea ametulia. Aya, whatever. So ameimba nyimbo nyingi, go search, enda kwa YouTube channel yake utaona nyimbo zenye za Rayvanny zimesumbua, The One, kuna Number One, ni nyingi. So ako na nyimbo nyingi sana zimesumbua. Show zake zilisumbua, kuna ile yake ya Kenya, kuna ile yake ya Uganda, kuna ile yake ya Tanzania, kuna ile yake ya Ethiopia, yeah, kuna ile yake ya Angola. Ako na show nyingi, yeah. So thank you for subscribing to my YouTube channel. My WhatsApp number 0111535444, 0111535444, in case you want to talk to me, you want to a collaboration, you want to do anything you want to discuss with me, I'm ready. Any advice, yeah. But I'm not looking for a manager, staki manager, staki mtu yote ata manage account yangu. I'm good like this, yeah. Mi sitaki kumanage your account, sitaki. I'll just nitang'ang'ana peke yangu, yeah. 0111. Hapo mbele probably njia zikifunguka, I look for a group at least we start some acting, yeah. But for now, let's managers watakuwa harsh, waanze kumanage account, then you won't enjoy the privileges, yeah. Niwaambie bado tuna contribute pesa ya kununua kamera. 0111535444. If you feel like you can buy for me a camera, hiyo namba unaweza ipiga, unaweza itext WhatsApp, unaweza tuma text, whatever. Whatever you can do it, whatever. If you feel like contributing some money, unaweza tuma tu. Yeah, you can say, BOSSMTOTO, that is a 50K for you. Just buy a camera, record with it. Yeah, and I'll appreciate you. Others guys, thank you for subscribing na nawapenda sana. Inshallah uko mbele mbele. So road to 10K subscribers. Keep subscribing, keep sharing the link, and let's meet in the next video. Itakuwa ya Nandy na Billnass.
Wote tutawacombine pamoja, Nandy na Billnass, yeah. So thank you and inshallah kesho Mungu akipenda tutapata video ingine, yeah. I'm still single, kama unatafuta mtu mimi niko, ama nimwambia niko Diani Ukunda, yeah. Thank you guys. Goodbye.